Ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, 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 Ayo, Tandi, Tandi, Tandi.
Haya, baki salama. Ila usitegemee nimemaliza eh? Tutakutana wakati mwingine.
Wakati upi huo? Wakati upi kutana mimi? Labda tukutane mbinguni, lakini sio katika nyumba hii. Linda, nakwambia kabisa. Kama leo hii umeipata hiyo bahati, usitegemee siku nyingine kuipata hiyo bahati tena. Never.
Jordan. Jordan.
Jina langu.
Jordan, Jordan. Usiape. Usiape. Mimi mtoto wa kike. Alafu Mungu katupa nguvu nyingi sana na bahati nzuri mimi najua kuzitumia.
Hebu nitolee uchawi wako hapa. Wewe mchawi ni wewe. Wewe utakuwa ni mchawi wewe. Nenda karoge huko. Pumbavu.
Hebu tuondoke haraka kabla wewe hajatoka akakuona hapa.
Vipi lakini umemaliza ulichokifuata ndani?
Ondoa chombo bwana, nitakwambia mbele ya safari.
Kama kawaida yako mwanangu.
Huyu mwanamke anatakiwa kuadabishwa. Vinginevyo ataniharibia zaidi ya hapa.
Baba, nimesikia asubuhi ulikuwa unagombana na mtu, alikuwa ni mama?
Tandi, nimekwambia subiri chai mnywe mwende shule. Haya masomo mengine yakuhusu, wewe jukumu lako ni kusoma tu.
Lakini baba, tangu nimekuja kila siku nagombana na watu. Kwa nini nakuwa hivi lakini?
Nisikilize, nisikilize Tandi, umesikia? Kuna masuala yanahusu watu wakubwa tu. Wewe hutaki kuyajua. Umenielewa?
Ndio nimekuelewa.
Ya, sasa kama umenielewa, nenda kwa mwenzako msubiri chai mnywe mwende shule. Wewe unatakiwa kusoma, masuala mengine yaachana hayakuhusu hata kidogo. Umesikia? Haya.
Siamini kama mapenzi siku moja ingeniumiza hivi. Jordan, siku mbili tu unaingiza mwanamke ndani.
Lili, nani tena kakuletea mwanamke ndani?
Umefika saa ngapi?
Ndio naingia sasa hivi hapa nakuta unaongea peke yako.
Sijui nikuelezee vipi rafiki yangu. Unakumbuka nilikwambia tumekwazana na Jordan? Nimegundua kwamba ana mtoto mkubwa ambaye sasa hivi yuko darasa la 7. Jana wakati namfuata anisaidie ile project, moyo wangu na akili yangu ilikuwa inafikiria kabisa kumsamehe. Sasa leo asubuhi napitia ile project, nakuta yule mwanamke aliozaa naye anatoka chumbani kwa Jordan akiwa amevaa taulo na shati ya Jordan kunihakikishia kwamba amelala hapo.
Mungu wangu. Pole. Hawa wanaume hawa. Is that serious? Pole Lili.
Ona hii message anavyonitumia. Anataka kuniaminisha kwamba kile nilichokiona sicho. Hivi ana akili kweli huyu?
Lakini Lili, huwezi jua. Huwezi jua, inawezekana ulichokiona hakina uhalisia wowote. Mpe nafasi msikilize, labda anaweza kuambia kitu cha tofauti.
Sandra, sio kweli. Hata kama ningekuwa kipofu, ningeliona tu jua kwa kunichoma. Sio kweli. Nimeona kwa macho yangu.
Mimi nachokuomba,
Jitahidi sana haya matatizo yasikutoe katika kazi yako.
Yeah.
Jitahidi sana. Pole, usilie. Yaani nakuonea sana imani, sina tu cha kufanya. Yaani kwa kweli wanaume hawa jamani.
Sharon, fanya wahi shule, wenzako wote wako darasani sasa hivi. Kingine, ukitoka mchana shule, usitoke mpaka nije kuchukua.
Okay.
Okay. Tale, nisubiri nakuja sasa hivi, usishuke kwenye gari.
Sawa.
Umenielewa?
Ndiyo.
Haya. Sharon. Samahani, hebu nionyeshe ofisi ya class teacher wako.
Let's go this way.
Okay.
Karibu.
Asante. Habari za kazi Madam Salma?
Ni nzuri, karibu uketi.
Asante sana. Ninaitwa Jordan Steven Gustavo. Ni naam.
Ndugu yake Mr. Gustav, eh? Na ndiye mlezi wa Sharon, right?
Sahihi kabisa, wala hujakosea. Sasa nimekuja kujitambulisha hapa kwamba kwa sasa Sharon naye mimi nyumbani. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho kinahusiana na masuala ya wazazi, basi mawasiliano yote yanatakiwa kuja kwangu.
Umefanya vizuri sana kuja kuniona. Actually, nashukuru kwa ujio wako. Ila pia kuna maswali mawili matatu huwa napenda kuuliza walezi ama wazazi wa mtoto kuhusu maisha anapokuwa nje ya mazingira ya shule. I hope you won't mind if I'll ask you a few questions.
Wala hakuna shida, unaweza kuniuliza tu Madam Salma.
Umeoa?
Oh, Sandra, I'm glad boss amepitisha ile write up.
We.
Yeah.
Kwa unataka kuniambia Mr. Jordan amefanya kazi yake vizuri?
Ndiyo, lakini sitaki hata kumsikia jina lake kiukweli. Yaani bado roho yangu inauma.
Ngoja nikwambie kitu lile. Usipende kukasirika, haswa kumkasirikia mtu aliyekuudhi, haswa akiwa yuko mbali. Kwa sababu hata hapo ukikasirika, Jordan hayuko hapa wala hakuoni kama umekasirika. Kwa hiyo usikasirike mwenzangu.
Hivi Sandra, yani mimi nitakuwa mtu wa namna gani mtu anikwaze alafu nisikasirike?
Najua kukasirika ni asili yetu binadamu, lakini kuna namna sahihi ya kuweza kucontrol hasira zako.
Hebu nipe wewe namna sahihi.
Okay. Namna sahihi ni wewe kumtafuta mtu ambaye amekuudhi na mkae muongee na myamalize. Hiyo ndio namna pekee sahihi.
Sidhani.
Umeniambia umekaa na Jordan kwa miaka 2 sasa. Hivi unadhani atakutoka kirahisi hivi? Au yeye amke alale hivyo akusahau? Haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa. Kwa hiyo mpe tu nafasi, msikilize.
Jordan huwa ananionyesha upendo mkubwa sana, lakini nahisi upendo wake ni ule pindi ninapokuwa pale. Nikiondoka au nikiwa mbali naye nahisi anakuwa hana upendo juu yangu.
Sio kweli.
I see.
Nilichokimaanisha madam ni kwamba nimezungumza in general kwamba hapa nimezungumza kisheria zaidi. Yeah. Lakini kiukweli kabisa kwamba nina mchumba na ninaishi naye sasa hivi na miaka 2. Lakini bado hatujafunga ndoa, ila ndio tunapoelekea huko.
Okay.
Yeah.
Una mtoto mwingine yeyote? Namaanisha mtoto zaidi ya Sharon?
Yeah, nina mtoto wa kike mkubwa kabisa. Yaani anafanana kabisa na Sharon. Rika, kila kitu anafanana.
Okay.
Yeah.
Basi ni vizuri. Nitapanga siku ya hivi karibuni nije kuwatembelea nione mnaishije hapo nyumbani. Ni utaratibu wa kawaida ambao tumejiwekea hapa shuleni kwa ajili ya maendeleo ya wanafunzi.
Yeah, wala hakuna shida yoyote. Muda wote, wakati wowote, kama kuna jambo hapa shuleni usisite kunijulisha.
Nikushukuru sana kwa ujio wako.
Asante sana.
Nikutakia siku njema.
Nawe pia mtake kazi ya Mungu.
Asante sana.
Asante sana.
Sasa Tandi naye ni kuishi shule, lakini nachokomba mwanangu uzidishe juhudi katika masomo. Sawa?
Sawa baba. Lakini hujaniambia mama leo alikuja kufuata nini?
Mama yako kupenda ije kuchoka tia hayupo. Kwa hiyo alikuja pale tulizungumzia hilo swala.
Kwa hiyo nataka nirudi kule?
Hapana, sasa hivi utaishi na mimi au upende kuishi na mimi?
Hapana, napenda.
Sawa. Kingine, ukitoka mchana pale shuleni, akija mtoto sikubali akuchukue paka nifike, sawa?
Sawa.
Asante.
Sio kweli Lilian, nakataa kabisa. Kwa sababu Jordan niko naye kwa muda mrefu sana. Mimi simjui Jordan na siko hapa kwa ajili ya kumtetea Jordan, lakini niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Hayo nayasema kwa sababu nataka nikusaidie. Unampa sana yule mwanamke nafasi kwa sababu ya wewe kumpush Jordan. Unatakiwa umsikilize. Kwa sababu kipindi Jordan ambacho yuko na wewe, unataka kuniambia yule mwanamke hakuwepo?
Nahisi alikuwepo.
Sasa kwa nini alikuwa yuko na wewe kama kweli anampenda yule mwanamke? Jordan anakupenda, mpe nafasi. Ukiendelea kukaza hivyo, sasa ndo unampa yule mwanamke nafasi ya kumuingia Jordan na kumzoea, na hatimaye atakusahau kabisa. Yaani kama kweli unampenda na yuko ndani ya moyo wako. Mwenzangu, badilisha huo msimamo wako.
That's very sensitive. Jordan. Kwa hivi hayo unayoniambia Linda amekufanyia baada ya kelele zote za kutaka kubwagia mtoto nyumbani, sio?
Yaani mwenyewe nakwambia nashangaa kabisa. Najiona kama niko theater hivi naangalia sinema. Yaani siamini kabisa kitu ambacho kimetokea.
Well, what should we do?
Nahitaji yule mwanamke apigwe stop kabisa kuja kunisumbua. Ndio ninachokihitaji.
Lakini hebu ngoja nikuulize swali. Siku za nyuma kidogo ulikuwa uniambia kwamba hujawahi kumwambia unapoishi. Imekuwaje ameweza kufika nyumbani?
Yaani ukiniuliza kwa kweli nakuwa sina jibu la moja kwa moja. Ni nani alimuonyesha pale nyumbani kwangu? Lakini hilo mimi kwangu sasa hivi halina tija kabisa. Halina tija. Mimi ninachokihitaji Bwana James, huyu mwanamke apigwe stop kabisa kuja kunisumbua pale nyumbani kwangu. Yaani yeye aendelee na maisha yake kama kawaida.
Mpe nafasi Jordan. Amehangaika sana kutaka kuongea na wewe.
Sandra, kwa alichonifanyia Jordan, kiukweli siwezi.
Mara ya mwisho wakati naongea na wewe uliniambia wewe na Lilian hamko sawa. Hali ikoje kwa sasa?
Na nachotaka nikwambie ndugu yangu, sasa hivi na hali mbaya sana sana.
Sura yako tu tayari imeshaongea.
Jordan alikuwa naye zamani sana. Siwezi kuwa naye tena. Sitoshe mimi nienda tu kufanya fujo. Na yeye na mwanamke wake, mimi nitalala naye vipi?
Mbona umeinamisha kichwa chini kama kondoo? Shida nini?
Nani?
Wewe.
Mimi.
Kila siku amekuwa akishuka. Sasa nataka kujua kuna shida gani nyumbani?
Utaenda kujua huko huko, utajua baadaye.
I never used to start this way. May I use my own books?
No.
Ndo kasema nini hapo?
Ayo tani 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 tani. Ayo tani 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 tani. Ayo